Katika kuhakiki juhudi za serikali kufanikisha mfumo mpya wa afya SHA unatekelezwa ipasavyo katika maeneo tofauti nchini, Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amefanya ziara ya ghafla katika hospitali kuu ya mafunzo na rufaa ya Kenyatta kukagua huduma za matibabu yakiwemo matumizi ya bima ya afya ya Taifa Care. Kindiki akionekana kuridhishwa na utekelezaji wake baada ya kuzungumza na wagonjwa.
Taifa Care will work. Universal health care for everyone will work this time round. And I want to assure the people of Kenya that we will continue with this exercise of impact assessment, impact monitoring, not just at KNH. We may have started at KNH today, but we are going to other points of service delivery, level 4 hospitals, level 3 hospitals, level 2 hospitals, because there are, again, challenges that are at other levels of facilities, which are in a different level than KNH. And again, we are addressing those ones, including the hospitals that are under county governments. The national government will work in collaboration with county governments to address those bottlenecks around, especially referrals in level 2 and 3 hospitals, and also around diagnostic capacity.
Kindiki akidokezea kuwa ingawaje kunao madai kuwa hospitali nyingi hazijapokea mgao wao, serikali imehakikisha kuwa baadhi zimepokea fedha hizo, ila kuna utata wa malimbikizi ya madeni kutoka kwa mfumo wa awali wa NHIF ambao serikali inaendelea kushughulikia ipasavyo.
The claims, many of them have been paid for under SHA, except where there are small, small administrative issues. I think that bit is okay. But the facilities, many facilities are still having a bit of issues because of the historical debt accumulated under the NHIF. That historical debt, the government is also trying to offset incrementally because, again, the resources may not be enough for us to do everything at once. So we are committed to deliver this program.
Aidha, amesema kuwa chini ya majuma yajayo serikali itazindua kitengo maalum cha kupandikiza figo na kukata ziara nyingi za Wakenya ughaibuni kupata matibabu hayo hasa katika taifa la India.
Is going to offer not just dialysis services, but also kidney transplant services, cutting down the expenses, the logistical nightmares of many, many patients from Kenya who have had to travel out of this country for kidney transplant and other related services. So it's going to be a one-stop shop for all renal treatment related healthcare services. And in a few weeks' time, it will be commissioned.
Naibu Rais amesema kuwa mpango huu utafanikiwa kwa ushirikiano na umma kujisajili na pia kukabiliana na magonjwa sugu yanayohitaji kiwango cha juu cha pesa. Fredrick Wambua, Undugu TV.